Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Tanzania yaomboleza vifo vya wanafunzi 10 waliokufa na wengine 7 kujeruhiwa vibaya baada ya shule ya msingi Byamungu Islamic iliyopo kata Itera, Kagera kuungua moto usiku wa kuamkia leo. Shughuli zinaendelea Kamituga katika mkoa wa Kivu Kaskazini DRC ili kujaribu kupata miili ya watu wanaokadiriwa 50 waliopoteza maisha katika mgodi wa uchimbaji madini. Mtu aliyekuwa maarufu katika filamu ya Hollywood kuhusu mauaji ya halaiki ya Rwanda ya mwaka 1994 afikishwa mahakamani leo. Hujambo, hii ni Duniani Leo, matangazo ya Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Ni matumaini yangu kwamba umekuwa na weekend tulivu kabisa. Mimi naitwa Mary Mgawe na kukaribisha tuende pamoja katika kipindi hiki kupata habari zenye uhakika zaidi. Tunaanza na taarifa kuhusu juhudi za uokoaji zinaendelea ili kuweza kupata miili ya wachimba madini zaidi ya 50 wanaosadikiwa kupoteza maisha yao huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mgodi wa Detroit uliopo kusini mwa mji wa Kamituga katika jimbo la Kivu Kusini. Kwa mujibu wa vyanzo vya habari katika eneo hilo, wachimbaji walifunikwa katika mgodi huo kufuatia mvua kubwa ambazo zilianza kunyesha Ijumaa mchana kwa saa kadhaa na kusababisha mafuriko na maporomoko ya mawe na kufunika mashimo matatu ambayo wachimbaji hao walikuwa wakifanyia shughuli zao. Wakazi wa Kamituga wamejiunga katika juhudi za uokozi wakitumia kila aina ya nyenzo kuchimba ili kuweza kuwafikia ndugu zao waliofunikwa kwenye mgodi. Jumapili, waokoaji katika jimbo hilo walipata msaada wa mashine kutoka kampuni moja ya Kichina ili kuweza kufukua na kupata miili ya wale waliofunikwa ndani ya mgodi. Mpaka hivi sasa ni miili 18 tu ndio imeweza kupatikana. Ujumbe wa serikali ya jimbo ya Kivu Kaskazini umefika katika eneo la ajali jana jioni kujionea hali ilivyo na kutoa msaada wa dharura kwa wakazi walionusurika katika ajali hiyo. Gavana wa Kivu Kusini Théo Ngwabidje amesema uchunguzi wa kina utafanyika kufahamu nini hasa kilichosababisha ajali hiyo ya kutisha. Naam, tukiendelea katika habari nyingine, polisi imewatawanya vijana wa kundi la Lucha na kupelekea shughuli za kibiashara kusimamishwa kwa muda katika mji wa Beni kufuatia maandamano ya vijana hao ambao kwa saa za asubuhi walifunga barabara na kuwasha moto barabarani wakiandamana kupinga mauaji ambayo yameshindwa kumalizika kwa miaka zaidi ya 6 hadi sasa yanayofanywa na makundi ya waasi. Wananchi wa kawaida nao walijitokeza wakiunga mkono vijana hao wa kundi la wanaharakati ambao wameomba serikali kuu kufika Beni kutatua tatizo la mauaji, huku wakitishia kuchoma moto mbuga ya Virunga ambayo wanasema inawahifadhi waasi wa ADF. Na huko nchini Tanzania, wanafunzi 10 wa shule ya msingi Byamungu Islamic iliyopo Kyerwa mkoani Kagera wamefariki dunia huku wengine 7 wakijeruhiwa vibaya baada ya bweni walilokuwa wamelala kuteketea kwa moto usiku wa kuamkia leo Jumatatu tarehe 14 Septemba. Kwa mujibu wa jeshi la polisi mkoa wa Kagera, wanafunzi kati ya miaka 10 na 14 ndio waliokuwa wakiishi katika bweni hilo na kwamba bado wanaendelea na upelelezi kujua chanzo cha moto huo uliogharimu maisha ya wanafunzi 10, huku serikali mkoani humo ikieleza kuwa imeunda tume kuchunguza tukio hilo. Baadhi ya wananchi wameelezea wasiwasi wao juu ya matukio ya kuungua moto kwa shule za Kiislamu nchini humo na kutaka mamlaka kuchunguza endapo matukio hayo yanafanywa kwa makusudi au la.
Kama nilivyoeleza kwamba bado chanzo halisi cha ajali hii ya moto hakijafahamika, lakini bado tunaendelea na upelelezi kuweza kujua nini hasa ambacho kimesababisha moto huu uliounguza bweni na kusababisha madhara yote haya.
Miili ya watoto wetu ikawa imeharibika kiasi ikawa vigumu kuwatambua moja kwa moja. Tupo tayari kama serikali kutumia utaalamu wa kisasa wa DNA ili kufuata utambuzi halisi Wa ndugu zetu kuwafahamu nani ni nani, kama itakuwa vigumu kuwatambua kwa sura zao.
Majeruhi 6 waliotufikia usiku na hali zao zinaendelea taratibu. Kuna wawili ambao hali zao zinaonekana kwamba ni za kurifaa kwenye hospitali nyingine ya mkoa ama ya kanda ya Ziwa. Tumewapitia wote, wanapumua vizuri. Level yao ya kuungua ni kubwa, wale wawili ambao naongelea. Wengine wanne wanaendelea taratibu.
Na tunasikitika kubwa, masikitiko yetu ni kwamba huenda kuna hujuma fulani inafanyika katika haya mashule. Kwa hiyo serikali itabidi watusaidie, waende kuchunguza zaidi na zaidi na waweze kupeleleza zaidi. Haiwezekani ikaungua nyumba ya namna hii na kwa muda mchache, ni kwa muda mchache, yani dakika kama 40 nyumba ishaungua. Huwezi kujua ni kitu gani ambacho kimetendeka. Kwa hiyo sasa niseme tu kama kiongozi wa umma na ambaye ni jirani wa hii shule, kwa kweli ni jambo linalotusikitisha sana.
Majeruhi 6 wa ajali hiyo wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya Nyakahanga, huku wawili kati yao wakiwa katika hali mbaya. Pole sana kwa taifa la Tanzania.
Wafanyikazi wa afya nchini Nigeria wakiwemo manesi, wafamasia na wahudumu katika maabara wameanza mgomo kote nchini wakitaka mazingira yao ya kazi kuboreshwa na kulipwa marupurupu yao ambayo wamekuwa wakidai kwa muda sasa. Wanataka pia kuongezewa marupurupu yao ya kufanya kazi wakati wa janga la virusi vya korona. Mgomo huo ambao umeitishwa na muungano wa wahudumu wa afya nchini Nigeria unajiri siku chache baada ya madaktari kusitisha mgomo ambao walikuwa wamepanga kuanza wiki hii kudai mazingira sawa na wanayotaka wafanyakazi wengine. Muungano wa wafanyakazi wa afya umesema kwamba mgomo huo umeanza baada ya kukosa kabisa kukubaliana na maafisa serikalini. Viongozi wa muungano huo wamesema kwamba mgomo utaendelea hadi serikali itakaposhughulikia mahitaji yao. Huenda huduma ya afya ikakosekana kote nchini Nigeria katika hospitali za umma. Serikali ya Ethiopia imezindua noti mpya za pesa katika hatua ambayo Waziri Mkuu Abiy Ahmed analenga kukabiliana na ubadilishanaji wa pesa kwa njia haramu pamoja na ufisadi. Noti hizo mpya za thamani ya 10, 50, 100 zimezinduliwa hii leo. Noti ya thamani 200 pia imezinduliwa. Katika ujumbe wa Twitter, Abiy Ahmed amesema kwamba noti hizo ni salama na haziwezi kugushiwa. Serikali hata hivyo haijatangaza iwapo pesa zinazotumika sasa zitaondolewa kwenye mzunguko wa pesa mara moja au baada ya muda. Ethiopia iliadhimisha mwanzo wa mwaka mpya Ijumaa wiki iliyopita. Wahamiaji walioondoka katika kambi ya Moria kwenye kisiwa cha Lesbos nchini Ugiriki baada ya kambi hiyo kuchomwa moto wanaendelea kulala kando mwa barabara kwa kukosa pa kwenda. Karibu wahamiaji 10,000 wamekuwa wakilala kwa barabara inayotoka Karatepe hadi Mitilene karibu na mji mkuu wa Lesbos. Wahamiaji 300 wamepelekwa katika kambi mpya inayojengwa na jeshi la Ugiriki katika sehemu iliyokuwa kambi ya wanajeshi mjini Karatepe. Wanajeshi wamejenga mahema kati ya 300 na 350 kwa ajili ya wakimbizi hao ambao wengi wao hawataki kuishi kambini na badala yake wanataka kwenda Ulaya. Waziri Mkuu wa Ugiriki Mitsotakis ametaka Umoja wa Ulaya kuchukua jukumu la kuwashughulikia wakimbizi hao. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi amesema kwamba bunge la nchi hiyo linaunga mkono kwa dhati wanajeshi wake huku mgogoro wa mpakani na China ukiendelea. Modi alisema hayo wakati wa hotuba kwa bunge kabla ya kuanza vikao vyake leo baada ya kufungwa kwa muda wa miezi 5 kutokana na janga la virusi vya korona. Amesema kwamba jeshi la India linaloshika doria kwenye mpaka na China linalinda nchi hiyo, bunge na wabunge wote. Na waokoaji wanaendelea kutafuta watu wasiojulikana walipo baada ya kutokea maporomoko ya ardhi katika vijiji vitatu katika sehemu ya milima nchini Nepal. Miili ya watu watatu imepatikana kutoka chini ya udongo kufikia sasa. Wanajeshi, polisi na wakazi wa sehemu hiyo wamekuwa wakitafuta miili chini ya udongo ulioporomoka. Watu 15 wanaaminika kufunikwa na udongo. Maporomoko ya ardhi hutokea kila mara katika sehemu ya milima nchini Nepal wakati wa mvua mwezi Septemba.
Naam, zilikuwa ni habari mbalimbali za kidunia kwingineko duniani. Tuendelee na taarifa nyingine huko Tanzania. Wakati kampeni Tanzania bara zikiingia wiki ya nne huko visiwani Zanzibar, wagombea urais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar mwishoni mwa juma lililopita wameanza rasmi safari ya kampeni kuelekea uchaguzi mkuu mwezi Oktoba. Mwanahabari wetu Idi Uwesu anatupasha zaidi yale yaliyojiri katika mchakato wa uchaguzi mkuu visiwani humo.
Hussein Mwinyi, mgombea urais wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, alizindua kampeni zake siku ya Jumamosi huko Unguja, ambapo amebainisha azma yake ya kushughulikia ubadhirifu wa fedha za umma kwa staili ya Rais John Magufuli, pamoja na kuendelea kuimarisha utalii visiwani humo ili uweze kuleta tija katika uchumi.
Tutaongeza nguvu katika kukuza utalii katika nchi yetu. Usibaki kuwa ni utalii wa fukwe peke yake, bali tukuze wigo uwe utalii wa mambo mengine kama vile utalii wa mikutano, utalii wa michezo, utalii wa maeneo ya historia na kadhalika.
Nacho chama kikuu cha upinzani visiwani Zanzibar ACT Wazalendo siku ya Jumapili kimezindua kampeni zake, ambapo mgombea wa kiti cha rais Seif Sharif Hamad amesema endapo atapata ridhaa ya kuongoza serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, atahakikisha mamlaka kamili ya watu wa Zanzibar yanapatikana pamoja na kuinyanyua sekta ya uchumi kwa maslahi ya wananchi.
Uchumi ndio jambo muhimu katika nchi. Kama alivyosema kiongozi wa SAM, Zanzibar sasa tumefungwa mikono, hatuna uwezo wa kuifungua, kila kitu tumebanwa, hatuna hata haki ya kufanya sera zetu za kiuchumi.
Kwingineko Tanzania bara, wakati tume ikiendelea kufanyia kazi rufaa zilizowasilishwa mbele yake na wagombea ubunge na udiwani kutoka maeneo mbalimbali ya nchi, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeitaka tume kutoa barua kwa wagombea wao wa ubunge 18 ambao wameshinda rufaa ili waweze kuanza kampeni, sambamba na kuongeza kasi ya kushughulikia rufaa za madiwani, ambapo kwa mujibu wa Katibu Mkuu John Mnyika, Chadema peke yake waliwasilisha rufaa zipatazo 574.
Kwenye haya majimbo ambayo wamewasilishwa rufaa zisikatishe tamaa kutokana na wagombea wetu kucheleweshwa haki yao ya kufanya kampeni. Sasa wamecheleweshwa kwa siku 18 mpaka tunavyozungumza hivi sasa. Siku 18 ni nyingi. Tumeipa fursa tume kwa kuiandikia barua leo. Tutawaita tena kuwaeleza tukiona tume inachelewa kufanya maamuzi zaidi, hatua zipi tunazichukua kwenye hayo majimbo ambayo wagombea wetu hawajarudishwa.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC nayo imeendelea kutoa maamuzi ya rufaa zilizowasilishwa mbele yake, ambapo kupitia kwa mkurugenzi wa uchaguzi Wilson Mahera Charles imeeleza kuwa hadi jana Jumapili jumla ya rufaa 149 za ubunge na 149 za udiwani zimekwisha tolewa maamuzi.
Tume itaendelea kutoa matokeo baada ya usajili na uchambuzi unaoendelea wa rufaa hizo kila siku, na wahusika wa rufaa hizo wanaendelea kujulishwa kwa barua juu ya uamuzi wa tume.
Ni siku 42 zilizosalia kwa vyama vya siasa kukamilisha zoezi la kufanya kampeni kabla ya wananchi kufanya maamuzi tarehe 28 Oktoba mwaka 2020 na hatimaye kuwapata viongozi katika ngazi za urais, ubunge na udiwani. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Shukrani Idi Uwesu kwa taarifa hiyo kutoka Tanzania. Tuelekee kwingineko. Mtu aliyekuwa maarufu katika filamu ya Hollywood kuhusu mauaji ya halaiki ya Rwanda ya mwaka 1994 amefikishwa mahakamani katika kipindi cha wiki mbili baada ya kugonga vichwa vya habari katika mji mkuu wa Kigali kufuatia kukamatwa kwake kwa utata. Paul Rusesabagina anashutumiwa kwa makosa ya ugaidi yanayohusiana na mashambulizi ya kundi la waasi la National Liberation Front FNL magharibi mwa Rwanda mwaka 2018 na 2019. Hajasema lolote kuhusu mashitaka hayo. FLN ni tawi la kijeshi la MRCD Ubumwe, mtandao wa kigeni wa vyama vya upinzani. Bwana Rusesabagina ni makamu wa rais wa mtandao huo. Ulinzi ulikuwa mkali katika jengo la mahakama hivi leo kukiwa na waandishi wa habari waliochaguliwa kufuatilia mashtaka yake. Waandishi wa habari walipimwa virusi vya korona kabla ya kuingia kwenye jengo hilo. Familia ya Bwana Rusesabagina imeandaa kundi la mawakili wa kimataifa kwa ajili ya kumwakilisha pamoja na wakili mwingine aliyoko Rwanda lakini bado hawajaruhusiwa kumwakilisha nchini Rwanda. Familia yake inasema alikamatwa Dubai, lakini serikali ya Rwanda inasema alikwenda nchini Rwanda na ndipo alipokamatwa. Naam, unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Usiondoke kando ya televisheni yako. Miongoni mwa habari ambazo tayari tumekuletea siku ya leo, usiache kuzifuatilia katika VOA Swahili. Tutarejea baada ya muda mfupi. Naam, unaendelea kutazama idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Mwenyeji wako ni mimi Mary Mgawe. Tunaendelea na sehemu yetu ya pili ya habari zetu. Na tunaanzia hapa Marekani. Rais Donald Trump anatembelea mji mkuu wa California, Sacramento, Jumatatu ili kushuhudia hasara iliyopatikana kutokana na moto mkali unaoendelea kuteketea katika baadhi ya majimbo matatu ya magharibi ya Marekani. Wakati huo huo, viongozi wa majimbo hayo wanamtaka rais kushughulikia kwa dhati tatizo la mabadiliko ya hali ya hewa ambalo wanasema ni chanzo cha moto huo mkubwa kuwahi kushuhudiwa hapa nchini. Abdu Shakur Abud anatusimulia zaidi.
Rais Trump anakutana na viongozi wa California hii leo Jumatatu kupata habari zaidi juu ya hasara zinazotokana na moto wa msitu uliokwisha sababisha vifo vya zaidi ya watu 30, wengine kadhaa hawajulikani walipo na maelfu kulazimika kuhama makazi yao. Zaidi ya miji 6 imeteketezwa kabisa pamoja na karibu hekta milioni 1 za msitu kuungua katika majimbo ya California, Washington na Oregon. Mpinzani wa Rais Trump kwenye uchaguzi wa Novemba 3, Joe Biden, atazungumzia swala hilo la mabadiliko ya hali ya hewa kutoka nyumbani kwake Delaware hii leo, akijaribu kuweka mbele swala la mabadiliko ya hali ya hewa. Gavana wa jimbo la California Gavin Newsom alizungumzia janga hilo wiki iliyopita.
This is a climate damn emergency.
Hii bila shaka ni dharura ya mabadiliko ya hali ya hewa.
This is real. And it's happening. This is the perfect storm.
Jambo hilo kwa hakika linatendeka.
It is happening unprecedented ways, year in, year out.
Linatendeka kwa hali ambayo haijawahi kushuhudiwa mwaka baada ya mwaka.
Rais Trump aliondoa Marekani kutoka mkataba wa Paris juu ya mabadiliko ya hali ya hewa, akidai ni ghali kutekeleza na kutoamini kwa mabadiliko ya hali ya hewa yanafanyika. Akihutubia mkutano wake wa kwanza ndani ya ukumbi hapo jana mjini Nevada, licha ya kwamba maafisa wa jimbo hilo wamekemea kwamba anakiuka kanuni za jimbo za kutofanya mikusanyiko mikubwa ya watu kutokana na janga la corona, Trump amesisitiza kwamba moto unaoendelea ni kutokana na usimamizi mbaya wa misitu, akiwakosoa magavana wa majimbo hayo kwa usimamizi huo mbaya.
We want really forest management. We want forest management. My administration
Tunachokitaka ni usimamizi wa kweli wa misitu. Tunahitaji usimamizi wa misitu.
is closely coordinating with the state and local leaders, with the governor, and we thank the more than 28,000 firefighters and first responders courageously braving the danger in the hot.
Utawala wangu unashirikiana kwa karibu na viongozi wa majimbo na gavana, na unatoa shukrani kwa wazima moto wapatao 28,000 wanaokabiliana kwa ushujaa mkubwa na moto huo.
Wabunge wa majimbo ya Washington na Oregon hawakubaliani kamwe na hoja hiyo. Rais Jeff Merkley ni seneta wa jimbo la Oregon.
All about raking the forest. It's just a big and devastating. The president has said it's all about raking the forest.
Unajua, rais amesema hii inatokana na uharibifu wa misitu.
It's just a big and devastating lie.
Huo ni uongo mtupu.
We have the Cascade snowpacks have gotten smaller, our forests have gotten drier, our ocean has gotten warmer and more acidic.
Tuna theluji inayopunguka milimani, misitu yetu inazidi kukauka, bahari imezidi kuwa na joto. Na mambo haya yamekuwa yakitendeka polepole kwa miongo kadhaa sasa.
This has been happening steadily over the last several decades.
Itakuwaje
Si mabadiliko ya hali ya hewa?
Viongozi hawa wa majimbo ya magharibi wanataka hatua za dharura zichukuliwe kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa, huku baadhi ya watetezi wa mazingira wakilalamika kwamba mgombea kiti cha rais wa chama cha Democratic Biden hajaliweka suala hilo juu katika ajenda yake. Ndiyo maana wachambuzi wanasema Biden atazungumzia suala hilo hii leo baada ya kutoa taarifa jana Jumapili inatoa wito kwa watu kuchukua hatua kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Kazi nzuri Abdu Shakur. Na serikali pinzani mashariki mwa Libya imetangaza kujiuzulu baada ya maandamano kadhaa kuhusu kuporomoka kwa hali ya maisha na rushwa. Mwishoni mwa wiki, waandamanaji katika mji wa Benghazi waliwasha moto makao makuu ya serikali. Pia walipambana katika ngome ya Jenerali Khalifa Haftar huko Al-Marj kwa mara ya kwanza. Libya imegubikwa na ghasia tangu kiongozi wa muda mrefu Muammar Gaddafi alipotimuliwa mwaka 2011 na vikosi vilivyoungwa mkono na NATO. Msemaji wa Jenerali Haftar amesema utawala unaunga mkono maandamano ya amani, lakini hautaruhusu magaidi na kundi la Muslim Brotherhood kuwavamia. Hadi sasa maandamano yanayopinga hali ya Libya yamelenga zaidi mji mkuu Tripoli, makazi ya serikali inayotambuliwa na Umoja wa Mataifa GNA. Vikosi vya Jenerali Haftar vilianzisha shambulizi la kutaka kudhibiti Tripoli mwaka 2019, lakini jeshi linalosaidiwa na Uturuki lilisaidia vikosi vya serikali kutimua vikosi vya Haftar vinavyosaidiwa na Russia mapema mwaka huu. Jenerali Haftar pia anaungwa mkono na nchi za Falme za Kiarabu na Misri, wakati GNA inafurahia uungwaji mkono wa Uturuki, Qatar na Italy. Libya imekuwa tajiri mkubwa wa mafuta na gesi katika bara la Afrika. Tangu Januari, kundi lenye silaha tifu kwa Jenerali Haftar lilifunga maeneo ya uzalishaji wa mafuta na kusababisha ukosefu wa nishati na kugharimu bilioni za dola kwa kupoteza uuzaji wa mafuta nje. Hali hiyo iliondolewa kidogo mwezi uliopita kuruhusu uuzaji wa mafuta yaliyokuwa yamehifadhiwa kwenye vituo, lakini sio uzalishaji wa mafuta mapya. Mkuu wa baraza la mawaziri nchini Japan, Yoshihide Suga, ambaye alikuwa msaidizi wa karibu wa waziri mkuu anayejiuzulu Shinzo Abe, ameshinda kwa kishindo katika uchaguzi wa chama tawala leo, akitengeneza njia kuziba nafasi ya Abe wiki hii. Suga mwenye umri wa miaka 71, ambaye inasemekana ataendeleza sera za kiuchumi na kigeni za Abe, ameshinda kwa kura 377 kati ya 535 katika uchaguzi wa chama cha Liberal Democratic LDP. Mpinzani wake Shigeru Ishiba, waziri wa zamani wa ulinzi, amepata kura 68 na waziri wa zamani wa mambo ya nje amepata kura 89. Suga ana nafasi kubwa ya kuteuliwa kuwa waziri mkuu katika kura ya bunge Jumatano kwa sababu ya wingi wa wawakilishi wa LDP katika bunge dogo. Ataongoza kipindi cha Abe kilichobaki hadi Septemba mwaka 2021. Suga alimshukuru Abe na kuahidi kusukuma sera ya mageuzi. Abe ambaye amekuwa waziri mkuu wa Japan kwa muda mrefu alisema mwezi uliopita kwamba anajiuzuru kwa sababu ya hali yake kiafya na kukamilisha miaka takriban 8 ya uongozi wake. Na katika habari nyingine, rais wa Belarus Alexander Lukashenko amewasili Russia kwa ajili ya mazungumzo na Rais Vladimir Putin wakati maandamano yanaendelea kote Belarus dhidi ya utawala wa kiongozi huyo unaopingwa kufuatia shutuma za wizi wa uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Ndege ya Lukashenko ilitua kusini mwa mji wa Russia wa Sochi Jumatatu asubuhi, siku moja baada ya polisi kuwakamata watu 774. Waandamanaji wanaopinga serikali kote katika nchi hiyo, ikiwemo wengine 500 katika mji mkuu wa Minsk, wizara ya mambo ya nje ya Belarus imesema Jumatatu. Takriban waandamanaji 100,000 walifurika katika mitaa kwenye mji wa Minsk Jumapili. Mkutano baina ya viongozi hao wawili unaadhimisha mazungumzo yao ya ana kwa ana tangu uchaguzi uliopingwa Belarus ufanyike. Kremlin imesema Putin na Lukashenko watazungumzia masuala nyeti ya ushirikiano wao, ikiwemo katika suala la nishati, biashara na miradi ya kitamaduni.
Putin amempongeza Lukashenko katika ushindi wake kwa wakati alipochaguliwa, lakini baadaye alieleza kura hizo hazikuwa sahihi. Vitendo vya rais huyo wa Russia hadi sasa vinaonyesha kuwa hapendelei kuona kiongozi huyo wa nchi jirani anatimuliwa kwa shinikizo la mitaani, hata kama Lukashenko amethibitisha kuwa mshirika mgumu. Maandamano mengine yalikuwa na ghasia yalidhoofisha nchi kwa wiki 5 tangu kura zilipopigwa, na baadhi ya mabango ya kupinga Kremlin yalionekana katika baadhi ya mikusanyiko.
Karibu katika kona ya michezo. Jina langu ni Sunday Shomari, na moja kwa moja basi tunaanzia na michuano ya US Open ya tennis ambapo mchezaji Dominic Thiem ameibuka mshindi wa Grand Slam na kusema maisha yake yote aliyaweka katika kutafuta ushindi wa mchezo huo. Mchezaji huyo wa Austria aliibuka mshindi baada ya kupambana kweli kweli akitokea seti nyuma mbili dhidi ya Alexander Zverev wa Ujerumani katika fainali ya Jumapili. Thiem mwenye umri wa miaka 27 alishinda kwa seti 2-6, 4-6, 6-4, 3-7 huko mjini New York baada ya kuanza kwa wasiwasi mkubwa. Ilikuwa ni mashindano yasiyo ya kawaida kwa wachezaji wengi wa hali ya juu wa tenis hawakushiriki kutokana na janga la korona, huku mashindano hayo yakifanyika katika uwanja wa ndani uliofungwa bila watazamaji. Na kwa upande wa wanawake, Naomi Osaka aliibuka mshindi baada ya kumtoa Victoria Azarenka kwa seti 1-6, 6-3, 6-3 na alipata ushindi wa aina yake baada ya kuwa nyuma kwa seti 3-0. Hii ni Grand Slam ya tatu kwa binti huyu wa miaka 22 wa Japan. Osaka alikuwa amevaa barakoa yenye jina la mtu mweusi tofauti ambaye alikuwa mwathirika wa udhalimu wa haki na unyanyasaji wa polisi katika kila mechi zake 7 za US Open, jambo ambalo dunia ya michezo imesifu. Na sasa tuangalie katika ligi ya NBA hapa Marekani. Timu ya Denver Nuggets iligoma kung'oka kwa kupata ushindi wa aina yake baada ya kuwa nyuma kwa pointi 19 huku zikizobaki dakika 22 dhidi ya LA Clippers na kulazimisha mchezo wa saba siku ya Jumanne usiku ili kutafuta nafasi ya kucheza fainali za upande wa magharibi. Katika mchezo huo mchezaji hatari kutoka Serbia anayechezea Denver Nuggets Nikola Jokic alipachika jumla ya pointi 34, rebound 14 na asisti 7 na kuwashinda Clippers kwa jumla ya pointi 111 kwa 98 siku ya Jumapili. Hadi sasa kila timu imeshinda mechi tatu katika nusu fainali yao ya upande wa magharibi. Nuggets watajaribu kwa timu ya kwanza katika historia ya NBA kurudi na kupata ushindi wakitokea nyuma kwa kutokea kwenye michezo yao ya 3-1 baada ya kufanya hivyo dhidi ya Utah katika raundi ya kwanza ya magharibi. Na kwingineko, msimu wa ligi mpira wa Marekani NFL umezinduliwa rasmi hapa Marekani kwa mwaka 2020 kwa njia tofauti, huku ukiwa na kila aina ya ujumbe wa haki za kiraia. Baadhi walipiga magoti, baadhi walisimama, wengine hawakujitokeza kabisa wakati ukipigwa wimbo wa taifa. Timu ya Minnesota Vikings walishikana mikono kiasi cha nusu saa kabla ya mchezo wao kuanza dhidi ya Green Bay Packers, wakati wimbo wa Lift Every Voice and Sing ukipigwa, huku wanafamilia 9 wa George Floyd wakionyeshwa na kutambulishwa kwa njia ya video. Kikundi hicho kilijumuisha ndugu watatu na dada mmoja wa Floyd, Marekani mweusi alifungwa pingu ambaye alikufa mnamo Mei 25, maili 3 tu kutoka uwanja huo, wakati afisa wa polisi mzungu alipomwekea goti shingoni kwa karibu dakika 8. Na huko Jacksonville, Florida, kocha wa Colts Frank Reich alipiga goti wakati wimbo wa taifa ukipigwa, akiwa ni mtu wa pekee wa kando kufanya hivyo, wakati timu ya Jaguar walibaki kwenye chumba cha kubadilisha nguo. Timu za Bills na Jets hazikutokea uwanjani wakati wa wimbo wa taifa. Na mwanasoka machachari wa Brazil na PSG ya Ufaransa Neymar da Silva alisisitiza kwamba alikuwa mwathirika wa ubaguzi wa rangi, kwani alikuwa mmoja wa wanamichezo watano waliotolewa nje kutokana na mapigano makubwa yaliyotokea mwishoni mwa mechi yao dhidi ya timu ya Marseille, ambao mabingwa hao wa Ligue 1 Paris Saint-Germain walifungwa bao 1-0 siku ya Jumapili. Nyota huyo wa PSG alionekana kumshutumu Alvaro Gonzalez kwa kumuita nyani katika mfululizo wa tweets za hasira baada ya kutolewa nje katika dakika za majeruhi kwa kumpiga kofi beki wa Marseille nyuma ya kichwa. Neymar alisema kitu cha pekee ninachojutia ni kutompiga usoni mchezaji huyo mwenye gharama kubwa kuliko wote duniani, aliandika kwenye ukurasa wake wa Twitter baada ya kutoka uwanjani. Neymar alipigwa kadi nyekundu baada ya kuangaliwa upya kwa tukio hilo kwa kutumia VAR, na wachezaji wenzake Layvin Kurzawa na Leandro Paredes pia walitolewa nje. Na wachezaji wa Marseille wengine ambao ni mshambuliaji Dario Benedetto na mlinzi Jordan Amavi Nao walitolewa nje. Kufikia hapo nakamilisha mchezo kwa siku ya leo. Kwako Mary Mgawe.
Sina mengi, naona muda umetutupa mkono. Tuonane tena kesho katika matangazo mengine.